Great fear ambayo iko ndani.
Kweli.
Hmm?
Kweli.
Kweli? Kwa nini sasa? Mbona Mungu yuko na wewe sana? Na maombi yako anayasikia japo majibu yake ndo yanachelewa.
Kweli.
Do you know someone kama vile Imani Amani? Imani Amani.
Ndio namfahamu.
Ni wa wapi?
Alikuwa kiongozi wangu.
Kiongozi wako. Yes. Okay, nitaongea na wewe juu ya hili nikiwa napita kimya kimya tukishawatoa watu wa live. Let there be light. Free. Kila mmoja kusema fire.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto kila kona. Moto kila pande.
Fire.
Moto kila pande.
Fire.
Moto kila pande.
Fire.
Kila nguvu inayoua biashara ya mauti, ya mauti, ya mauti kwenye utajiri wake, kwenye mema yake, kuanzia sasa, kuanzia leo, Fire moto, Fire kila mahali, Fire kila mahali, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Fire kila kona, Kila roho ya joka, Wewe joka, Wewe joka, Wewe joka, Wewe joka, Wewe joka, Joka la mauti, Kuanzia sasa, Fire kwa jina la Yesu, Kamata moto, Kamata moto, Kamata moto, Kamata moto, Moto kila kona, In Jesus mighty name.
Fire. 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 Katika jina la Yesu.
Pastor, kemea hapo. Kemea pastor. Tuangalie kwanza huu mstari wa Biblia, si ndio? Alafu ndo tukaendelea na unabii, si sawa? Njoo. Tangia uachane na bibi wako wa mwisho, yaani kwamba umepigwa giza haupati mwingine.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli?
Mm.
Hawakufuati hata.
Wanakuwa tu marafiki.
Marafiki tu. Mbona mweupe hivyo?
Inatokea.
Hamna msukuma huku ndani? Ye msukuma lengo ni akiwa mweupe sawa. Afe unawakataa. Hili ni vazi ambalo wamekuvika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus.
Iwe mwisho kuanzia leo.
Let it be the end from now.
Iwe mwisho kuanzia sasa.
Let it be the end from now.
Nani ambaye yuko na kalamu?
Who has a pen?
Naomba daftari lolote. Okay, naweza nikaachana baada ya hapa. Na kuona at the middle of March katu kaka. Naona katikati ya March ukisaini contract katu. Katikati ya March na kuona ukisaini contract. So ngoja mimi nipitishe hii sign kwenye ulimwengu wa roho. I see you moving out from Arusha.
Amen.
Jiandae kwa ajili ya kumove. Na kuona ukienda kwenye mji ambao umechangamka sana, mji wa biashara kubwa sana, ukifundisha mahali ambapo panapohusiana na kama vile mahesabu.
Amen.
Ni sehemu kubwa sana. Bakia na hii sign. You shall come back with a testimony. You shall come back with a testimony. It is a, njoo. Njoo, njoo, mama kwanza. Njoo tena pia. Njoo. How are you? Uko salama kabisa? Mbona adui amekuonea sana?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Haya, ngoja mimi nikwambie. Umekaribisha hapa na nani?
Na dada mmoja anaitwa Sara.
Sara.
Ndio.
Okay. Amekuonea sana kwa sababu ya kwamba sikuoni kwenye nafasi yako ya hatima ya kimaisha. Kwa sababu ya kwamba nakuona kwamba ukienda haupati fedha yako ambayo ni ya uhakika na kubwa kama ulioanza kuisikia mwanzoni ukiwa unatafuta kazi. Hicho kitu kimepotea kabisa.
Ni kweli.
Ni kweli. Lakini pia kitu kingine nakuona ukiwa kwenye stress kubwa sana.
who can I marry? Yaani kwamba unauliza kwamba ni nani ambaye nitakayempata sahihi wa kumuoa. Eneo la ndoa unatamani sana Mungu afanye njia, lakini bado kuna aliyekuwepo, kama vile alikuwa ana asili ya Kiislamu.
Ndio.
Ndio, alikuwepo.
Alikuwepo.
Lakini huyu hakuwa sahihi. Hakuwa sahihi.
Sahihi.
Kwa maana naona kama maeneo mawili adui amekupiga sana. Umepigwa kwenye uchumi wako, lakini pia adui amekupiga sana kwenye ishu yako ya mahusiano.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo ninakuombea siku ya leo na Mungu anakuvusha kila mahali.
Amina.
Unamfahamu Saidi?
Saidi hapana.
Ana majina mawili, anaitwa Saidi au Abu kwa kifupi, kwa kirefu Abubakari. Huyu mtu anamuona kwamba anafanya kazi kwenye mafuso, fuso la blue.
Hapana.
Unafanya wapi sasa hivi kazi?
TANESCO.
TANESCO.
Ndio.
Mbona kuona kwamba ukiunganishwa na mtu ambaye anaitwa Saidi, Saidi kwamba atakuwa ni mtu ambaye anadili na usafiri. Huyu mtu anaona kwamba akikuingiza kwenye issue ya usafiri na mafanikio yako yakianzia hapo.
Ndio.
Kwa maana upo at a wrong direction. Sawa, ulikuwa unatamani siku nyingi kuwa engineer, lakini baadaye masomo yalikuja yakaharibika katikati, haukuweza kufikia lile lengo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikabidi kwamba ukae hapo ulipokaa ili angalau maisha yaende.
Yeah.
Hivi ndivyo jinsi ambavyo Mungu anavyokuwazia, anavyotaka leo uweze kurudi kwenye nafasi yako ya ushindi.
Amina.
Sawa? Kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Come on. Come on. Come on. Wote sema fire.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Kila nguvu inayomzuia, inayozuia utajiri wake kuanzia leo, fire!
Fire. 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 Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire. Fire.
Tena zaidi.
Fire.
Take him up. Come on. Free. Wewe mzimu kwenye hii familia, hii nguvu ya uganga, toka haraka.
This power of witchcraft, loose.
Toka ndani yake.
Loose.
Toka.
Loose.
Toka.
Loose.
Toka.
Loose.
Aliyemkaribisha yuko hapa? Katika jina la Yesu Kristo. Sara?
In Jesus' mighty name.
Ah, okay. Achia maisha yake haraka, ondoka.
Lose his life now.
Ondoka haraka.
Lose.
Come out. Come out. Ondoka hapa sasa.
Lose now.
Ondoka hapa leo.
Lose today.
Ondoka hapa sasa.
Lose now.
Achia maisha yake, ondoka haraka.
Lose his life.
Ondoka haraka.
Lose.
Ondoka haraka.
Lose quickly.
Ondoka haraka.
Lose quickly.
Ondoka haraka.
Lose quickly.
Come out. The mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu.
Katika jina kuu la Yesu.
Toka.
Lose.
Mbona kwamba kuna spirit of a snake? Roho za nyoka mbona ziko huku nyingi sana? Hii ni familiar spirits.
There are many familiar spirits.
Mwachie haraka katika jina la Yesu.
Lose him quickly in Jesus' name.
Mwachie haraka katika jina la Yesu.
Lose him quickly in Jesus.
Yesu mresha.
Mwachie haraka.
Mama, mbona siku hizi, mama huyu, mama wewe, mbona siku hizi umepunguza bidii ya maombi, kuomba binafsi? Naona unaomba kidogo sana. Wewe ulikuwa ni mwana maombi sana huku nyuma.
We are prayer warrior,
Eh?
Ni kweli mtumishi.
but now we can't pray much.
Mbona kuona umetokea kwenye asili ya K K K K K K K K K K. Lakini naona familia yako imetokea Kath.
I see your family coming from Kath.
Naona familia yako kama ikiwa imetokea kwa mtu ambaye anaitwa father au padri, alafu nakuona upo KKT.
I see you in KKT, but your family is a Catholic.
Eh?
Ni kweli mtumishi, nilikuwa huko.
Ulikuwa upo huko.
Ndio. Nilikuwa Katoliki nikaingia KKT ndo nikaenda kwenye ulokole.
Jesus. Can I prophesy?
Prophesy.
Kwa sababu kwamba adui anazidi kukuondoa kwenye mahali penye baraka zako.
The enemy is taking you out of your
Ni kweli, ni kweli.
Kwa maana nakuona upo kwenye madhabahu ambayo sasa hivi sijui mimi si mara nyingi nabii kama hizi kwamba tunaziacha, lakini lazima niseme ili kukusaidia.
place of blessings. I must say to help you.
Kwa maana upo kwenye madhabahu ambayo hata sasa hivi haupo vizuri, upo ndani, upo nje.
You're on the altar that you're in and out.
Upo kwenye madhabahu ambayo unalaaniwa zaidi ya kubarikiwa.
You are cursed on that altar than how you are blessed.
Ni kweli.
Naona ukiwa unalaaniwa sana, ukiwa unalaaniwa sana, kupewa maagizo ya sadaka ambayo kwa sasa hivi hauyawezi. Unakuta kwamba unaishia kulaaniwa kwa sababu umeshindwa kutoa sadaka ambayo inayohitajika.
Ni kweli.
You are cursed
Ni
Ni
because you cannot
kweli. Ni kweli.
kweli kabisa.
meet the offering that you are given.
Sio kwa ubaya.
It's not for bad intentions.
Sio kwa ubaya. Lakini hapo ulipo unachuma laana, haupati baraka yoyote.
Where you are, you're just getting curses, not blessings.
Sawa mami?
Ni kweli.
Mungu akusaidie sana. Kwa maana ndani pia una karama ndani yako ya kuona.
May God help you.
2013 kurudi nyuma ulikuwa unaona kabisa vitu kabla kujatokea, unaona.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
2013 going back, you used to see.
Naona 2013 kuingia 14 kama vile ulikuwa upo eneo ambalo lilipata changamoto ya mafuriko.
2013 to 14, you got challenge of floods.
Ni kweli. Ni kweli.
Ilikuwa ni wapi?
Where was it?
Sio mafuriko ya maji. Kichwa kilifurujika.
Kilivurugika mwaka huu.
Be? Kilifurujika.
Ulipata shida ya oho.
Eh.
She got head challenges.
Lakini kwamba kabla ya hapo ilinyesha mvua kubwa sana ulipokuwa kama kwa unapokaa mafuriko yalipita makubwa sana kwenye ile eneo ambalo uko upo.
Floods came where you stayed. Very huge.
Naona kuanzia hapo ndo mapigo yote yalianzia. Ulikuwa una kazi nzuri, una biashara nzuri,
You had a nice job, nice business,
Ni kweli.
lakini zilikufa kuanzia pale.
Ni kweli.
but they died from there.
2017 ukajaribu kurudi tena ikashindikana. 2018 ukajaribu tena ikashindikana. 2019 ukachukua mkopo, uliazima pesa
2019, you took a loan.
Ni kweli.
You took a loan for you to do business.
ili uweze kufanya biashara. Naona kwamba hasara ilitokea, vikabakia vitu kadhaa, ukaanza kuvigawa tu kwa hasara viende,
Ni kweli.
Loss happened
ukarudi nyumbani.
Ni kweli.
Ulirudi nyumbani ulipata shida ya mgongo na shida tena ya kichwa,
and you gave up things.
Ni kweli.
ukaanza kupoteza kumbukumbu.
You got challenges.
Ni kweli.
Hey, can I prophesy? Mungu anakufungua mama yangu leo.
God is delivering you today.
Mungu anakuweka huru kabisa leo.
God is setting you free today.
Njoo huku mama.
Come here.
Ulikaribishwa hapa na nani?
Who welcomed you?
Eh?
Ulikaribishwa hapa na nani?
Who welcomed you?
Binti wangu.
Binti yako.
Eh.
Huwa yeye anasali hapa.
Eh.
Oho, basi njoo kwa mamangu, njoo.
Please come here.
Nasema asante. Come on. Come on. Ondoka baraka.
Lose quickly.
Achia maisha yake sasa.
Lose this life.
Achia maisha yake leo.
Lose her life today.
Achia maisha yake leo.
Lose her life today.
Achia maisha yake leo.
Lose her life today.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo. Where the ashes?
In Jesus Christ's name.
Shika mamangu. Ukawe sawa. Free.
Huru. Huru.
Free. Free. Come out. Piga mama hatua tatu.
Make three steps.
Piga hatua tatu.
Make three steps.
Piga hatua tatu.
Take three steps.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
You are free. Free.
Uko huru
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Come out. Come out. Free. You are free in Jesus' mighty name.
Uko huru katika jina la Yesu.
Binti yako amekuja leo? Binti yake mama upo?
Is your daughter here today?
Oh, okay. Njoo.
Come here, please.
Mbona unaota mahela mengi? Mengi.
Why have you dreamt a lot of money?
Eh? Eh?
Pokea baba.
Unapataga ndoto za namna hii?
Do you always get this kind of dreams?
Ndio baba.
Naona ukiota una hela nyingi, unahesabu mahela mengi, mabunda unayakumbatia.
You dream a lot of money, having them, counting them.
Eh?
Ndio baba.
Ni kweli.
Kuna saa hata nikikaa naona kama napokea dola zimepangana hivi.
Unapokea dola
She
Ndio.
na kwenye bunda moja dola zinakaa milioni 22.
confirms it to be true.
Maana sasa kama unapata madola yakiwa yamejipanga.
Haiwezi zikiwa zimejipanga.
Una baraka nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho.
You have many blessings in the spiritual realm.
Amina.
Una pesa nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho.
A lot of money in the spiritual realm.
Amen.
Kumbuka Waefeso 1:3.
Remember Ephesians 1:3.
Waefeso 1:3.
Ephesians chapter 1 verse 3.
Naiomba ile kalamu. Kwanza. Karatasi ni ya kwako. Ile kalamu nilitoka nayo?
Where's that pen?
Kampatia tu. Kumbe ni pastor alikuwa rohoni. Sasa. Hebu fungua hapo. Wow.
Please open Ephesians 1 verse 3.
Waefeso 1:3. Hebu tusome tu kwa sauti kubwa kabisa na Biblia ya Kiingereza utaiweka.
Ephesians 1.
Tusome kwa sauti. Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote zote za wapi?
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Alafu wapi? Wow. Kwa hiyo tuna baraka zote, lakini za wapi sasa?
We have every blessing.
Kwa hiyo unaweza kama ukawa rohoni ni mtu mkubwa sana,
In the spirit you can be mighty,
lakini kwenye ulimwengu wa mwili wewe ni maskini sana.
but in the physical realm you're very poor.
Anasema let us give thanks to the God and Father of our Lord Jesus Christ. For in our union with Christ he has blessed us by giving us every spiritual blessings in the heavenly world. Hiyo ni good news. Anasema ametubariki kwa kila every spiritual blessing. Kumbe ana kila baraka yote ambayo ni ya kiroho. Kumbe kila ambacho unakitaka leo kinaanzia wapi?
Everything that you require begins from the spirit.
Ukiweza kupata chochote kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, umefanikiwa.
If you are able to get anything in the spiritual realm, in the physical realm, it is done.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, God of manifestation, to manifest this today.
Mungu wa udhihirisho akadhihirisha hili leo. Kashike pale madhabahu.
Go and hold the altar.
Kila vita unaopigana. Kwa maana kwa jumla ulikuwa uko vizuri sana kiuchumi, unapigwa kila siku.
Ever.
Ashike hapo juu tu.
Formerly you were very good economically.
Hiyo ya kioo, hiyo ya kioo. Mimbari, pulpit.
Let her hold the pulpit.
Ashike tu hapo hapo.
Let her just touch it.
Hakikisha kwamba mlomshika mna nguvu, kuna roho ambazo zitakazoondoka, kwa maana kuna madhabahu ipo nyumbani kwao ambayo inasema huyu hapaswi kusaidia hii familia.
The spirit's loosening her.
Huyu ni lango la familia yao.
She's the gate of her family.
Ni lango, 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 lango. Vita kwako kinyume na lango kuanzia leo. Mwisho kwa jina la Yesu.
It is the end today.
Come out in Jesus' mighty name. Free.
Katika jina kuu la Yesu, huru.
Free. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu naomba tusome ile Samueli wa kwanza 9 alafu tukamalizia unabii.
Let us read 1 Samuel chapter 9 and then we'll finish with prophecy.
Yes. Yes, niwaombe kwamba leo tutaenda mpaka saa 1, sawa? Ni sawa jamani, au tumalize muda ule 12:30?
Today we'll take time.
Ni sawa? Ni uamuzi wenu kwa sababu ni unabii ndio unaochelewesha muda huu. Basi hebu tusome kwa sauti kubwa kabisa. 1 2 3 soma. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorath, mwana wa Afia, mwana wa Benjamin, mtu shujaa mwenye nguvu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tunamuona hapo kwenye mstari wa kwanza tunamuona Kishi, si ndio?
We see Kish.
Ambaye alikuwa ni kabila la nani? Benjamin. Yeye alikuwa ana nguvu kuliko akili. Ana nguvu kuliko akili. Akili zake ilikuwa ni ndogo, lakini alikuwa ana nguvu nyingi sana. Baba yake Sauli.
He was very mighty.
Ehe, tuendelee hapo. Kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. 3. Na punda za Kishi. Kishi maana yake ni nani? Baba yake, si ndio? Aha. Baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke.
Uende ukawatafute punda hao.
Sasa angalia, utaona mstari wa 3 kwamba inatuonyesha kwamba Pointi ambayo walikuwa kwamba wanaitafuta baada ya kutoa utambulisho. Mstari wa kwanza na wa pili ilikuwa ni utambulisho wa baba na mwanae.
Verse 1. It was an introduction of the Father and the Son.
Kumbuka pointi ile kwamba nilokuambia kwamba glory has its own ways to find you. Utukufu una namna yake ya kuweza kukupata wewe.
Glory has its way to find you.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo kwamba tunaambiwa kwamba kwenye mstari wa 3 punda wa baba yake walikuwa wamefanyaje?
The donkeys of Kish were lost.
Punda wa baba yake akawa amepotea.
They were lost.
Akaambiwa Sauli, chukua mtumishi mmoja, msaidizi mmoja, nenda ukatafute punda waliofanyaje?
And Saul was told to go and find the lost donkeys.
Waliopotea. Mstari wa 4.
Verse 4.
Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako pia. Wakapita kati ya nchi ya Benyamini, lakini walipita nchi nne, nchi nne hawakuwapata.
They passed through four countries, and they did not get the donkeys.
Aha. Ehe, 5, mstari wa 5.
Verse 5.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri. Aha, 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia. Maana yake hutokea, si ndio? Hutukia au hutokea kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweze kutuambia habari ya safari yetu. Asataka kwamba turudi tena hapo mstari wa 6. Hebu tena turudi tena mstari wa 6.
Let's go back to verse 6.
Anasemaje mstari wa 6 tena kwa sauti za wote? Mna nini? Maana yake walitafuta kwenye nchi nne punda, hawakufanyaje? Hawakuwapata. Wakamalizia nchi mbili za mwisho, wanasema kwamba wala na huko hawakuwaona kabisa.
They did not find them at all.
Sauli akamwambia huyu mtumishi kwamba basi turudi, baba asije akaja akaacha kufikiria habari za punda, akaanza kufanyaje? Kutufikiria sisi, akawa na sisi kwamba tumepotea.
Yes.
Akasema kwamba turudi.
He told them, let's go back.
Lakini yule mtumishi anaonyesha kwamba alikuwa ni machinga,
And the servant was a merchant.
anatembea sana.
He was working a lot.
Alijuaje kwamba kuna mtu wa Mungu mmoja? Maana yake kwamba alishawahi kupita au kusikia kwenye lile eneo.
So he has ever heard about the man of God in that area.
Kwa hiyo kwamba akasema kwamba yupo mtu wa Mungu kwenye hili eneo,
He said there is a man of God in this area.
tumfuate, labda yeye anaweza kutuambia habari ya nini, ya safari yetu, labda yeye anaweza.
Maybe he will tell us the way to take.
Walimfuata nani? Mtu wa nani?
They went to the man of God.
Aha. Turudie tena hapo,
Let's go back there.
afu tuendelee mbele. Eka ya blue.
And then we go forward.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayo. 7. Nilikwambia ile point ya kwanza kwamba unabii unavyokuja unamaliza kila, ni kazi yako wewe aidha kuamsha kwa sadaka yako, au baada ya kupata neema ya kusikia neno la kinabii la kimungu kuitolea mbegu.
When prophecy comes,
Hiyo ni lazima.
it is a must that you plant a seed after you're given prophecy.
Sio lazima ili upate unabii, ni lazima ili upate matokeo ya unabii.
It is a must for you to get the results.
La sivyo itakuwa ni story ambazo unazozisikia kila siku.
Or else it will just be a story you hear all the time.
Kwa hiyo kwamba wakaulizana kwamba tuna nini ambayo tunaweza kama tukampelekea huyu mtu wa Mungu,
They ask themselves, what do we have to bring to the man of God?
kwa maana chakula kimekwisha nyumbani mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu, tuna nini sisi? Kwa hiyo ikawa swali kubwa ya kwamba ni nini ambayo tunaweza kama tukampelekea huyu mtu wa Mungu kama sehemu ya Ya kumshukuru au kumfanya kuprovoke kwa Kiingereza, kama vile kufanya kuprovoke, to provoke your testimony, kujaribu.
Tikisa mtungi.
Labda una uoga wa kuhubiri kwa mic, alafu ukasema siku moja, yani nikipata ile mic ya prophet naishika tu kidogo nitapata confidence ya kuongea. Kwa hiyo unaenda kama unashika ili nini? Hichi ambacho umekijaribu kuweza kuongea mbele za watu ukashindwa, unakiprovoke, unakiamsha
You provoke it
kwa kufanya kile ambacho kinafanana na hicho.
by doing what resembles it.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Yes. Tuendelee hapo 8 8 7
Let's move forward.
8.
Verse 8.
Mtumishi akamjibu, hebu jamani tusome wote.
Let's read.
Tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie. Kumbe ukimpata mtu wa Mungu, Mungu ametengeneza njia yako ambayo utaweza kuisikia kupitia yule aliyemweka mbele yako.
If you get a man of God, God has created a way for you to hear through the man of God that is ahead of you.
Tumesema ibada ya leo kwamba twende kwa nabii tukasikie Mungu anasema nini. Wow.
Today's service, let's go to a prophet to know what God says.
Kwa hiyo kwamba tunaona kwamba wakaenda kwa mwonaji ili wakasikie habari ya njia yao, kwa maana wao wametafuta kwa akili zao wameshindwa, kwa bidii yao wameshindwa. Kile ambacho umekitafuta kwa bidii yako umekikosa, tafuta kwanza kusikia Mungu anasema nini. Kama ni mapenzi yake kitatokea. Huyu dada ambaye anifungulia mpaka sasa hivi mnamuona. Yeye anasema kama mimi nataka aende Nairobi, lakini mimi namuona wapi? Da.
You see her down.
Maana yake anaweza kama akajichelewesha kwa kulazimisha aende Nairobi, akajikuta kwamba haendi.
She can delay herself and find herself not going.
Kwa naongea na wewe
Am I talking to you?
Akisebengo. Maroho haya shindwa katika jina la Yesu. Halo?
Amen.
Sasa kama anaweza akaingilia neno la kinabii hivi, anashindwaje na ni kuingilia ile siku yako ya interview?
How is it?
Okay, kama ile siku ambayo kama umeitwa kwenye interview na wenyewe pia wanafanya wanatangulia.
They go ahead of you before you go for an interview.
Hivi tunafahamu juu ya roho moja ambayo inaitwa roho tangulizi. Wangapi tunafahamu roho tangulizi?
Do we know this about the spirit that goes ahead?
Naomba tukimaliza mfano wako hapa mnikumbushe, nikupatie huo mstari wa kushughulika na roho tangulizi.
If you finish up, please remind me to give a verse that deals with the spirit that go before you.
Hii ni roho ambayo inasimama kama mlinzi kwenye ulimwengu wa roho,
It stands as a monitoring spirit in the spiritual realm
kuhakikisha kwamba haupati furaha ya aina yoyote.
to make sure you get no happiness of any kind.
Kwa hiyo kabla hujapata mpenyo wote inatangulia mbele kwamba inaenda inaharibu.
Before any breakthrough, it goes in front and destroys.
Hebu tusome hapo.
Let's read there.
Hapo zamani katika Israeli. Hebu jamani tusome kwa sauti wote, chekechea. Hebu jamani tunakuwa chekechea huku ndani. Chuo kikuu, hebu tusome wote. Wow.
Katika Israeli mtu aliyetaka kuuliza neno kwa Mungu kusema hivi, mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa mwonaji.
Kwa hiyo kwamba anasema aliyetaka kwenda kuuliza neno kwa Mungu ilikuwa wakati kwamba nabii wa sasa hivi anaitwa nani? Mwonaji. Kumbe unayo nafasi, ukiwa na swali lolote ambalo hauna majibu yake, chukua chochote, peleka kwa nabii, dai Mungu anasema nini juu yangu.
Prophecy now is called a seer. You can take anything and take it to a prophet and ask the prophet, what does God say?
Mbona uchumi wangu siuelewi? Mbona ndoa yangu sielewi? Mungu anataka nini? Nabii, mimi Mungu hajaniambia, wewe nabii sema.
What does God want? That prophet, speak to me, what does God want?
Utakumbuka Mhubiri 12:6.
You remember Ecclesiastes 12:6.
Usifungue hapa kwamba ili tumalize kwanza. Mhubiri 12:6 kwamba anasema akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitasema naye katika ndoto, nitajifunua kwenye nini? Katika maono. Hesabu 12:6. Sasa kumbe nabii anapokuwepo popote pale ni lengo la kuwa jawabu, kufanyika jawabu la maswali la wale wasiojua wafanye nini.
A prophet is a solution to the answers of people who don't know what to do.
Mara nyingi muda ambao unaokutanishwa na genuine man of God, genuine prophet,
Most of the times when you encounter a genuine man of God, a prophet,
Unapokutanishwa na mtumishi wa Mungu wa kweli, nabii wa Mungu halisi,
When you encounter a genuine man of God,
aidha ni muda ambao umeshachoka,
it's maybe the time that you're already tired.
ni muda ambao imebakia robo kidogo kate tamaa kabisa ya wokovu.
It has only remained small that you give up completely.
Kwa hiyo Mungu anakukata kwanza mkwara kwamba unatajua kwanza majina mpaka ya bibi yako. Unasema, "He, Mungu ananijua hivyo." Basi kata tamaa tena.
So then you know that God knows you so much and you won't give up again.
Kisha Mungu anakuwa line kwenye ile line yako.
And then God aligns you to your good.
Labda kama nyie wageni ambao hapa toka kwamba nimeongea na nyie kwenye viunabii vidogo vidogo tu vya juu juu, haujashangaa kwamba hatujawahi kuonana. Kwani kaka wewe uliyekaribishwa na nani? Tumewahi kwani kuonana?
Have you ever met before, brother?
Kuongea?
Have you ever talked?
Sasa unajuaje? Ni kwa sababu kwamba umeshakutanishwa na nabii, maana yake Mungu anakuwa amempa neno kwa ajili yako.
Because God has given the prophet the word for you.
Maana yake jioni leo naona kwa kila aliyekaa hapa naona neno la Mungu kwa ajili yako.
So this evening I have the word of God to everyone who is seated here.
Kila uliyekaa hapa. Ehe, tumalizie hapo, tumalizie.
Let's finish.
Tumalizie hapo mstari wa Biblia.
Let's finish there.
Basi Sauli amekuwamo mtu wa Mungu. 11. Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, woji changamoto isho nini? Hawataki elewa, wewe shida ni
Their problem was one,
tunamtaka muonaji tu.
to see the seer.
Maana yake walikuwa wamechoka, hawataki tena neno la imani, hawataki tena kwamba kutiwa moyo wala kufarijiwa. Wako watu ambao mmeshatiwa moyo kwenye kila madhabahu ulioenda.
The people that you are given hope in every altar that you went to.
Kwenye ibada kama hii, Mungu anakuwa ameiandaa sauti yake kwa ajili ya kukusanya yale maunabii yote ambayo uliwahi kupatiwa, ufungulifu uliwahi kupokea, au majibu ya maombi yako ambayo hayakuweza kuja, na Mungu anayaachilia kwenye ibada kama hii katika jina la Yesu.
God is releasing the answers in the service like today in Jesus' name.
Tumalizie.
Let's finish up.
Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama, yuko huko mbele yako, fanyeni haraka, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali. Kwenye kitabu cha Samueli, kama ukisoma Samueli wa kwanza na wa pili wote, tunaona kwamba manabii walikuwa wanatokea mijini ule wakati wa kwenda kukusanya ile dhabihu ya amani na dhabihu ambayo tunaita sasa hivi ni ya ukombozi, ambayo ni ya kuteketezwa na ya amani. Ya amani ni kama sadaka za ibada, seed, shukrani. Kuteketezwa maana yake ni sadaka ya ukombozi, ambao hii ya kwamba kwenye Agano Jipya kwamba hatuna sadaka ya ukombozi, ila tunatumia damu ya Yesu Kristo kuambatanisha na sadaka yako, aidha kutengwa na maroho ya asili, maroho ya familia na vitu kama hivyo. Haleluya. Yeah. Tumalizie hapo.
Let's finish up.
Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapo. Hao walikuwa wana nidhamu sana kwa watumishi wa Mungu.
These people had discipline to men of God.
Rudi hapo nyuma kwanza mtumishi. Okay. Anasema kwamba kwa sababu yeye ndiye, kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapo sema Mungu wa majira.
Say, God of seasons.
Mungu wa majira.
God of seasons.
Usiruhusu kabisa kuanzia sasa nikapishanishwe na majira yangu, iwe kwenye kazi, kwenye ibada, kila nitakapokwenda, nisipishanishwe na majira yangu.
Do not allow from now that I'm separated from my seasons, in my job, in my service, everywhere I go. May I not be separated from my seasons.
Majira yangu ya kujiliwa yanapofika, Bwana Yesu, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe kukutana na mema yangu katika jina la Yesu Kristo.
My seasons of being responded. Oh Jesus, enable me, enable me, enable me to meet my good in Jesus' name.
Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea Kwenda mahali pa juu. 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia wao. Akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Kwa hiyo pointi hii, unapokutanishwa na nabii
So this point, when you encounter a prophet,
anapaswa akutoe kuwa mchunga punda, mfuatilia punda, akutie mafuta au upokee nguvu za Mungu, neema ya Mungu kudhihirisha ule ukuu ulioko ndani yako uliofichwa.
you must receive the anointing to reveal the greatness in you that is hidden.
Akaambia kwamba naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Kumbe aliyepaswa kwamba kuwakomboa wana wa huku kwa Wafilisti huku hapa kwamba kwa Wafilisti alipokuwa kwamba wanapowatesa alikuwa ni nani? Sauli. Kwa hiyo Sauli alipokuwa kwenye mateso ya muda mrefu, Wafilisti pia walikuwa wanawatesa wana wa Israeli zaidi. Yaani the more ambavyo kinara anavyozuiliwa, the more muda wa mateso unafanyaje? Ndio maana huwa ninawaambiaga watu namna hii mara nyingi sana, hata mimi pia ninawaambia hivi, epuka kukata tamaa.
That's how this. Make sure you don't give up.
Kukata tamaa ni time wasting.
Giving up ni kupoteza muda.
Yaani kwamba inakupoteza muda, kwamba utajikuta kwamba siku ambayo unainuka miaka 8 mbele tayari umepoteza miaka mingapi? 7 hapo katikati. Kumbuka Yoeli 2:25 anasema hivi, atakurejeshea miaka yote iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Kumbe iko miaka ambayo hawa maadui, hawa vizuizi, hawa wanaozuia maisha yako wanaweza wakaipoteza hapo katikati. Siku unaozinduka umekuwa mzee, unaanza kutafuta vitsi ya kutembelea mjini namba A. Why? Kwa nini?
Why?
Ulikata. Yaani kukata tamaa sio suluhisho la Mungu kujibu, bali ni kuongeza muda wa mateso.
Giving up is to increase the time of torment.
Ndio maana kwenye Luka 18:1
In Luke 18 verse 1,
akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate. Alijua upo muda ambao utaomba haupati matokeo.
you're supposed to pray.
Akasema we omba, anajibu hajibu, omba usikate tamaa.
He said you should pray and not give up.
Hebu kijana mmoja njoo na mzee mmoja njoo.
One elder, please come.
Okay, asante. Mzee ni huyu.
The elder one is come.
Mzee Kevo, tena wewe kwamba uombe maisha marefu sana. Hamnaga wazee. Mzee Kelvin, mshasikiaga nyinyi Mzee Kelvin? Wanaishiaga hapo katikati yao. Okay, wewe utaishi katika jina la Yesu.
Amen.
Labda huyu leo ana miaka 33.
This one today is 33 years.
Amepitia mateso ya mwaka mzima.
He has gone through torment the whole year.
Ameenda maombi, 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 maombi ya kila mahali. Akakata tamaa kwamba mbona Mungu anisikii?
He has gone to prayers everywhere and has given up.
Akasema siombi tena. Mimi ninaenda kwa zangu nyumbani, narudi zangu duniani, ni kwamba nimeacha bia, nimeacha vitu kama imekuja kwamba Mungu hanijibu, anarudi nyuma.
And he gave up and said, I will not pray again. I'm going back to the world.
Walikuwa wanaomba wote na huyu hawakujibiwa. Huyu kwamba akasema no, mimi sikate tamaa, bado naendelea na Mungu.
And this one said, I'm not giving up. I'll go forward with the Lord.
Akasukuma miezi 4 maisha magumu vile vile.
And life is still very tough to him also.
Mwezi wa 7 Mungu akaidhinisha imani yake, hii imani ni jibu.
The seventh month, God decided to answer him.
Akampa majibu robo tatu ya yale ambayo walikuwa wanayoomba.
And he gave him 1/3 of the answers that he prayed for.
Walikuwa wanaomba wote prayer point moja na huyu mzee.
They were all praying together the same prayers.
Na aliyempeleka maombi mwenzake ni huyu kwamba alimleta ukijana.
And the one who sent the other to the prayers is,
Huyu mzee ana miaka 38.
this one has 38 years.
38. 38. Anakimbilia nyuma nyuma kidogo. 8.
It's 38 years.
Sasa huyo kwamba ameendelea kama mpaka mwaka wa 10 akaja kuwa waziri mkuu.
And the other man becomes the prime minister.
Huyu alikata tamaa miaka 11 iliyopita, kama akarudi duniani akasema siombi tena, narudi kule ancient church, narudi kanisani kwetu kwenye dini yangu, tunasemaga narudi kwenye dini yangu nikakae tu basi, mimi nina nini nizeekee huko.
And this one went back to his religion.
Ikafika siku mhubiri mmoja akaja mwaka wa 11 akasema, inuka leo, Mungu atakuinua.
And one pastor comes after 11 years and says, God will lift you today.
Akasema, asante Yesu, nainuka kuanzia leo.
And he says, thank you, Jesus, I'm rising from today.
Akaombewa kweli siku hiyo kwamba akapata mtaji wa milioni 1.
And he gets a capital of 1 million.
Akaanza biashara.
He starts up a business.
Hii biashara mpaka ije kuwa kubwa imkute huyu
For this business to grow and meet the other one,
labda miaka 12 ijayo.
it is 12 years to come.
Alikata tamaa akiwa na miaka 38.
He gave up when he was 38.
Biashara imekubali lini akiwa na miaka mingapi?
And the business has prospered when he's 48.
Mingapi? Sasa unamkuta mzee wa miaka 50 anakimbizana sana matenga Kilombero kwamba jamani nikimbizie hiyo. Wewe kijana nitakulani pesa kwenye daladala. Nilienda Marekani tukapanda train.
We went on a train.
So tulikuwa tuko na wa Nigeria na watu wengine wa South Africa na mataifa ya kama Kenya, tulikuwa nao pia na Uganda na Tanzania, tukawa tuko wawili.
We were two of us.
So kuna mmoja wa Uganda na wa Tanzania kwamba walikuwa ni wazee sana.
And one person from Uganda and Tanzania were very old.
Wakawasimamisha watoto wa Kimarekani ili ya kwamba wao wakae.
And they made the American children stand for them to sit.
Ilikuwa ni kesi ambayo tumeshuka pale mwisho pale station, polisi walikuja kwamba wakawakamata wale watu
It was a big case for the police to come and take those people with them.
na wakawapiga faini.
And they fined them.
America they expect.
America wanaheshimu.
Amerika wao wanatarajia kwamba ukifika miaka 60, 70 tayari ushapata muda mrefu wa kukusanya huko nyuma. Kwa hiyo una dereva wako, unajitegemea. Usitegemee hekima ya Afrika. Wewe mtoto simama hapo nipishe mtu mzima. Mtu mzima ulikuwa wapi miaka hata kama usinunue hata Corolla? Unakuja kuona kwamba nini? Mipango mikubwa ilikuwepo, maono makubwa yalikuwepo, lakini kila ukiwaza ufanye kitu kikubwa, hizi roho zinainuka, zinakurudisha nyuma kwamba unakata tamaa, unasema siendi kanisani kwanza, nakaa kwanza duniani kidogo.
His spirits rise.
Unakaa duniani miaka 4, ukirudi tena kwa Yesu, Yesu anataka kwamba aanzage na wewe upya. Kwa hiyo vile vyote vya nyuma vinaisha, anaanza na wewe fresh.
And Jesus starts with you afresh.
Kwa hiyo the more unavyokata tamaa mara nyingi ndivyo jinsi umri wa kuchoka unavyokaribia, na utajikuta kwamba unazeeka kwa namna ambayo mafanikio bado ya kwamba ni madogo.
The more you keep giving up, you find yourself growing old and your success is few.
Utajikuta kwamba una miaka 65 lakini unasumbua kwamba jamani, kwamba watu jamani, naomba kwamba nitumie kodi. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba aidha, cha kwanza, roho ambazo zimekuumiza za asili, cha kwanza. Cha pili, ulikuwa aidha ni mtu wa kukatakata tamaa njiani.
Because you're a person of giving up on the way.
Sema kwa jina la Yesu, majira yangu hayatacheleweshwa.
Say in Jesus' name, my seasons will not be delayed.
Nitapata kila baraka, nitapata kila mema kwenye majira sahihi, na kila yaliyopotea, yaliyochelewa, yaliyozuiliwa, Bwana Yesu, miaka yangu yote niliyoipoteza, iliyopotea, irejeshwe sasa kwa jina la Yesu.
I will get every blessing. I will get every good in the right season. And everything that is lost, that is delayed, that is limited. Oh Jesus, all my years that I've lost, that have lost, may they be restored now in Jesus' name.
Kwa hiyo utaona kwamba alikata tamaa kwa miaka 38 haitakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo.
It won't be upon you in Jesus' name.
Kwa hiyo amekuja kuinuka miaka 12 mbele, tayari ana miaka mingapi? 50. Kwa hiyo kwamba anaanza kutafuta mafanikio ya miaka 38 akiwa na miaka mingapi?
And he's already 50.
Nguvu utakayokuwa nayo ni tofauti na ile kule.
The power that you have is not the one you had.
Huko wakati ambao
There's a time when
nakuwa nina safari labda kama za nchi kama hata 10 mara moja kwa wiki moja, au labda kama nchi kama 5 kwa mara moja.
I have tours of almost 5 countries per once.
Nikirudi hapa ina mikoa kama 6 ambayo ni ya kwenda nayo mara moja yote.
And when I return to my country, it's almost 6 regions to go at a time.
Kwa jinsi nilivyo kijana,
For how I am very young,
huko wakati mmoja ambao tulikuwa kufanya safari na mama mchungaji na baadhi ya watumishi wengine ya nini haya maombi ya kitaifa, tukafanya kwenye mikoa
we did 7 region journey.
7 mara moja kwa wiki moja. Yaani kwamba tulianza Jumatano asubuhi, alafu Jumapili asubuhi tunapaswa kuwepo hapa Arusha kanisani.
And on Sunday we were supposed to meet at church.
Dereva nilikuwa ni mimi mwenyewe.
I was the driver myself.
Wakati huo kwamba tulianza kwanza maombi ya kitaifa Kilimanjaro.
We started the prayers in Kilimanjaro.
Tukatoka tukapita Arusha tukaenda mpaka Manyara.
And we went to Manyara.
Tukaweka kituo tukapiga maombi kama masaa 7, tukatoka hapo tukahamia Kondoa.
And we went to Kondoa after.
Tukaomba tena masaa kadhaa, tukatoka hapo kwamba tukaenda tena mpaka Dodoma.
We went to Dodoma also.
Tukaweka tena kituo tena.
And we were seated there.
Tukaenda Iringa.
We went to Iringa after there.
Tukaomba masaa kadhaa, tukatoka hapo tukaenda Morogoro.
We went to Morogoro.
Tukaomba tena, tukatoka hapo tukaenda Dar es Salaam.
And we went to Dar es Salaam again.
Tukafanya ibada Jumamosi.
We did a service on Saturday, Saturday evening.
Jumamosi jioni. Tukatoka saa 2 hapo Dar es Salaam tukaenda Tanga.
And we went to Tanga from Dar es Salaam.
Tanga nikaingiza mkesha mpaka saa 9 asubuhi.
And it was overnight until at 3 a.m.
Tukawasha gari saa 9 asubuhi. Jamani, mimi mwenyewe ndo dereva.
I was the driver.
Tulifanya service ya oil ya gari ya kilomita 5,000 mara moja, kwamba nilitembea zaidi ya kilomita 10,000.
We walked for over 10,000 kilometers.
Nikatoka hapa kwamba saa 9 asubuhi nikaunganisha mpaka Arusha.
And I came back to Arusha from 3 a.m.
Nikafika hapa nikalala masaa mawili kama sio lisali moja, nikaingiza ibada ya Arusha.
I slept for 1 hour and then I came again in the service in Arusha.
Nikatoka Arusha kwamba nikatoka hapa kwamba tukapanda basi.
From here we boarded a bus
Tukapanda basi. Tukachukua gari nyingine, gari kama ilikuwa tayari kama imeshachoka. Tukachukua gari nyingine tukaenda mpaka Shinyanga.
and we went to Shinyanga after Arusha.
Tumefika Shinyanga tukafanya ambacho kimetupeleka, tukarudi siku hiyo hiyo Jumanne nikawa nina ibada hapa.
And on Tuesday I also had a service in Arusha.
Nikatoka hapa Jumatano nikaondoka na ndege nikaenda Zambia.
On Wednesday I went to Zambia.
Hiyo inaitwa imoto. Sema imoto.
It is called Imo.
Sasa kwa umri nilionao inaruhusu.
My age allows me.
Japo nakumbuka baada ya ile safari kama nilipata homa ya uchovu.
After they got fever from tiredness.
Kwa maana nilipotoka pale kwamba nikaenda Zimbabwe, nikatoka Zimbabwe pia kama tukarudi hapa tukawa tuna kongamano South Africa.
So we had a lot of trips.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaweza kaleta baraka, lakini kama ni nje ya majira. Mzee Mali kama anasafiri lakini asingeweza. Mzee usingeweza hiyo.
Mr. Malia couldn't be able to travel that much.
Na? Mzee kama jamani kama anasafiri anaunga mikoa anaunga nchi lakini mzee hiyo kama ingegoma.
Nisingeweza kabisa. Nisingeweza.
Manake baraka hiyo ilikuja kwenye majira ambayo pia umri ulikuwa unaruhusu.
That blessing came in the season where age allowed.
Manake ikija kufika muda ambao ni wa kulala, unaweza kama ukalala mpaka ukajihisi kama ni marehemu. Kwa maana unalala siku mbili mfululizo, ukiamka kama unaangalia sasa hivi saa ngapi? Saa 10 jioni unalala tena kidogo. Unalala kidogo saa 10 jioni, ukiamka asubuhi sasa hivi saa ngapi tena? Saa 4 asubuhi. Mara mwisho kama uliamka saa ngapi? Saa 10. Ukalala kidogo. Ukaamka saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Sema Bwana Yesu.
Say, oh Jesus,
Usiruhusu baraka yoyote ikanipita
don't allow any blessing to pass me by.
kwenye majira sahihi ya mimi kumiliki, ya mimi kupata, ya mimi kustawi katika jina la Yesu Kristo.
On the right season of me to own, of me to get, of me to grow, in Jesus Christ's name.
Umepata prayer point hapo?
Have you gotten a point?
Maanake kumbuka kuombea misimu yako kila unavyoingia msimu mpya.
Remember to pray over your phone every time you get a new phone.
Mwaka jana jamani niliwaambia kwamba hivi mimi ikiwa tayari kabla ya Krismasi ilikuwa nimeshamaliza kuupangilia huu mwaka, nataka uwaje mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, siku ya kwanza mpaka siku ya 365, kwamba jamani kila mmoja niliitaja kwamba siku hii, lisaa hili, lisaa la pili, lisaa la kwanza mpaka lisaa la 24 nilishayapangilia, na kila dakika yake nilishatamkia kwamba wewe dakika hakikisha kwamba haupiti bila kuongeza lolote kwenye maisha yangu.
I already planned for my year before Christmas.
Nikaipangilia mipango, mpango huu mpaka hapa huo umetimia, umpishe mwenzako aingie. Wewe mpaka hapa mwezi huu mpishe mwenzako aanze. Wewe mpaka muda huu mpishe mwenzako aanze. Umeshapangilia mwaka wako?
Have you planned for your year?
Utafika mahali ya kwamba mwezi wa 10, wa 8, wa 9, wa 4, wa ngapi, happy birthday to me. Kama birthday kama ni yako, lakini unaimba happy birthday to you, happy birthday to you mimi, happy birthday to you.
Umeongeza nini? Hata lile kochi lilokuwa limetenguka, limevunjika, bali unakaa chini.
What have you added?
Kwa nini? Sio kwamba Mungu anakuchukia, hujaupangilia msimu wako kiroho.
You have not planned for your season spiritually.
Usinichukie, usiniangalie vibaya, pangilia mwaka wako kiroho kuanzia leo. Ambia kwamba wewe kochi umekaa miaka 4, ondoka hapa wiki hii, sitaki kukuona. Mungu atatengeneza njia kwa sababu umekusudia. Anasema kwenye Ayubu 22:28, utakusudia neno, nalo neno litatimia kwako, mwanga utaziangazia njia zako.
You'll desire something and it will be fulfilled to you. And the light will lighten up your ways.
Kusudia, Mungu anafanya.
Desire, God will do it.
Halo?
Amen.
Tumalizie hapa kwamba tukaombe sasa.
Let's finish there and go to prayer.
Na tukamalizia pia unabii kidogo.
And finish up with prophecy.
Wow. Tusome kwa sauti. Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki. 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji. Kumbuka muonaji alivyomuona Sauli anaenda akasema, okay, Mungu kwamba akamwambia huyu ndiye yule niliye. Maana yake nini?
What does it mean?
Anayepaswa kupewa ujumbe alikuwa hajajua muonaji ndio huyu aliyekutana naye, ila muonaji alishajua kwamba aliyetumwa kuja kusema naye ndio huyu aliyefika, si ndio?
Amen.
Ehe, tuendelee. Tunasoma kama story ili pia uweze kukumbuka na kuielewa. Samuel akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami wao. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote. Rae.
Amen.
Ehe, 20. Tusome kwa sauti kubwa. Wow. Utaona kwamba akaambia namna hiyo, lakini hapa 21 mpaka 23 kwamba ameonyesha kitu kizuri zaidi. Kajaribu ngoja nisome hapo mwenyewe kwa haraka. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si okay. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin. Kwa nini basi kuniambia hivyo? Benjamin ilikuwa ndo kabila dogo kuliko yote Israel, lakini familia yake wao ndo maskini kuliko maskini wote wa nini? Akasema, kama mimi mwana wa Kishi unaniambiaje hivyo? Mimi hapana, haifai hiyo.
Now, how do you tell me that? It is not possible.
Lakini alipokutana na nabii, nabii kwamba alimwambia kitu kimoja, punda yule unayemtafuta, punda unaotafuta wamefanyaje?
The donkeys you are looking for are found.
Wameonekana. Unachokitafuta kwamba nini leo?
What
Angalau kile unachokitafuta kionekane kwanza. Kikishaonekana kimepatikana.
if it is seen, it is gotten.
Mungu akadhihirishe kila iliyo kiu ya moyo wako.
May God manifest all the desires of your heart.
Mungu akadhihirishe kila iliyo kiu ya moyo wako.
May God manifest all the desires of your heart.
Mungu akadhihirishe kila uhitaji wa moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
May God manifest all the desires in Jesus Christ's name.
Mstari wa mwisho, Petro wa pili 1:19 mpaka 22.
Second Peter.
Petro wa pili mlango wa kwanza 19 hadi 22.
Second Peter.
Tena hapo kwa haraka tumalize. Huo ndio mstari unaotuelekeza kwenye unabii. Kuna mstari ambao niliwaambia kwamba mnikumbushe ni juu ya nini? Unakumbuka? Juu ya? Oh, wow. Safi safi. Roho tangulizi. Ehe, Petro wa pili 1:19, hebu tusome wote 1 2 3 soma. Tuna nini? Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye powerful. Sasa kama angalia hapa anasema kwamba sio kwamba we are proud, hatuna cha kuonyesha, ila tumelishika neno moja la kinabii ambalo ile neno ukiliangalia ni kama taa ing'aayo kwa sisi tulio gizani. Anasema kama hivi, huu nabii ulikuwa kama unang'aa kama taa ambayo iko wapi?
As a light shining in the dark.
Ehe. Mafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi Kuzuka mioyoni mwenu. 18, 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Mwisho. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena. Hebu rudia hapo kwa mara ya mwisho. Wow. Kwa hiyo utaona kwamba unabii haukuletwa kwa ajili ya mapenzi ya nini? Wanadamu, bali Mungu alikuwa anasema kupitia nani? Wanadamu.
God was speaking through men.
Mstari huu wa mwisho wa roho tangulizi. Hizi ni roho ambazo ukiitwa kwenye interview zinawahi kabla yako. Yaani kama interview ni ya saa 2, hizo saa 12 ziko pale.
These are the spirits that go before you even in interviews.
Ukiambiwa kwamba kesho nakupa hela yako na kulipa, yaani kwamba asubuhi zimeshamuwahi, mtoto wake wa kwanza anaumwa. Kwa hiyo ukipiga simu aisee, nilipata shida mtoto wangu kwamba aliumwa, naomba nitakulipa. Aha, shida ni nini? Adui hataki uvuke. Kitabu cha Yohana 5:5 mpaka 7.
The book of John chapter 5, 5 to 7.
Yohana 5:5 mpaka 7. Yohana mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7.
John chapter 5, verse 5 to 7.
Media. Tusome wote kwa sauti kubwa kabisa.
Let us all read.
Hebu tuinue vichwa wote.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Shika pointi hiyo kwanza. Anasema kwamba hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka mingapi?
38.
30 na mingapi?
Na minane.
Shika pointi hiyo, 38. Mtu amekuwa hawezi kwenye hilo eneo. Ehe.
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa,
Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku, alimwambia, je, unataka kuwa mzima?
do you want to get well?
Unatamani uvuke leo?
Do you want to cross over today?
Unatamani upate promotion, upate kazi, upate biashara, upate faulu mzuri leo?
Do you want to get a promotion, a job, promotion?
Wow. Ehe, anasemaje sasa?
What does he say?
Kama unataka, anasemaje? Media.
Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila
Ila ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka. Miaka mingapi? Yuko pale pale.
38 years.
Imagine jamani, mtu wa Mungu. Yaani yupo kwenye kisima cha kupona, lakini kila akitaka aingie, mtu mwingine anakuja anamtangulia mbele yake. Miaka 38.
For 38 years, someone goes before him.
Amekuwa hawezi. Amefika mahali pake pa ushindi, lakini pale alipo adui yuko pale pale.
The enemy is where he is.
Iliwekwa pale mfano mwetu kwa tunasimama juu. Kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anakuja kwenye kongamano la pale Dar es Salaam.
If I give an example, someone was coming in crusade in Dar es Salaam.
Nilikuwa niko na timu yangu wote siku hiyo kwenye gari moja kabisa kila wakati, na simu ilikuwa tuko nazo hapo mbele, ambaye alikuwa anapokea simu.
I was with my team and the phones were also there.
Huyu mtu baadaye akaja akapewa namba yangu kabisa, kwamba akanipigia mwenyewe kwamba akasema, Prophet, ninapigia hawa watu wako hawapokei simu. Kuna mmoja ambaye ninampigia simu kwamba ananikatia. Kuna mwingine ambaye ninapiga simu yupo kwenye muziki tu.
And he started complaining that, Prophet, your people are not picking up my calls.
Nikamuuliza, namba ipi ambayo umepiga simu tulikuwa nazo hapa mbele, na mimi pia nilikuwa nayo hapo.
And I told him we had the phones here. Which phone did you call?
Anasema si namba hii nimepiga. Yaani inaita tu, alipiga missed call moja, simu ikiwa inatumika.
We only saw one missed call.
Anarudiwa akawa ameshapiga huku.
And when we went back to him, he already called another number.
Yaani nimepiga missed call nyingi, nimekaa hapa kituoni tangia asubuhi saa 12, kwa kama vile saa 4. Kwanza saa 12 niko hapa mpaka sasa hivi, yaani ninapiga simu tu basi hawapokei.
He started complaining.
Hadi kwamba wapo kwenye miziki tu. Nikashika simu hiyo hiyo ambayo alikuwa anaupiga, nikampigia nao, nikamwambia halo,
And I called him back.
hii simu niko nayo mimi ndio, karibu.
I had this phone, welcome.
Baba, samahani jamani mimi. Basi naomba kama nani nielekezwe. Akaelekezwa.
Please instruct me. And he was instructed.
Amefika pale kwenye ibada,
When he reached at the service,
akasema nimeshafika tayari hapa kwenye ukumbi, niko hapa uwanjani tayari, ukumbi nimeshauona, lakini hawa watu wananipita kwamba hawanikaribishi, hawanipokei, mimi nimekasirika, naondoka.
and he said, I'm already and the people are not welcoming me, I'm going back.
Ui. Kitu ambacho nilichowaambia wasaidizi wangu waliokuwa nao,
One thing I told the people who were with me,
msimtafute hata huyu, mwacheni tu.
don't even look for him, leave him.
Kwa maana kwamba kinachomsumbua sio yeye, zile roho ambazo ziko ndani yake kwamba zimeshamtangulia kwamba zimharibie kabla hajaenda. Sasa fikiria mpaka mahali hapo anapopaswa aende akasaidiwe, amedanganya akijua kama niko mbali na hawa watu wa call center, simu tulikuwa nayo hapo siku hiyo.
Because he even lied to the people who I was with.
Mimi sijui kwamba iliingia moja. Baadaye sasa baada ya kwamba nani ya kumwambia na tena kwamba hujapiga simu, basi mimi naondoka. Mimi nimekasirika sana. Yaani kwamba sipokelewi. Watu waache maombi kwamba wakwambie shikaramaramando reme rimahanto he mama mama ribayanta reko zikata dada romondo ribanda. Oi, yaani kama watu waache kuomba kama wakusemesha kwa lugha kama mama rebeyante rima rebe rebe rohonto rima anteleze. Kwa namna hii
This way,
mbinguni utafika ukiwa umechoka sana.
you reach at heaven very tired.
Kwa maana ukitafuta kwamba kuonekana, ukitafuta kwamba kwa namna ya kuwachafua wengine ili wewe uweze kukaa pale, hicho ni kitu ambacho hakifai.
It's something that is not respectable, acceptable.
Nimseme hata mtu mmoja bisichwa kama yuko live. Juzi vijana walikuwa kwamba wanabandika matangazo, ni wakawa wako na gari langu pia wanazunguka nalo mjini kubandika.
The youth were putting on the posters this week.
Mimi nilikuwa niko nyuma yao bila wao wenyewe kujua. Nilikuwa niko na gari lingine hata ambalo hawalijui.
I was behind them without them knowing.
Kwa hiyo nikawa pia ninakagua kwamba wakibandika na mimi pia nina move nao. Nilikuwa niko mbali kwamba nina move nao, ninaangalia. Mtu mmoja kwamba akanipigia simu kwamba akaniambia gari lako limetupita hapa sasa hivi, linakimbizwa, vijana ndo wako nao.
One person called me and said, your car is being wrecked and the youth are with it.
Nikamuuliza gari lipi hilo?
Which car was that?
Akaniambia si hili. Nikamwambia kwamba hujaniona mimi na mimi pia niko nyuma yao.
I told this person I'm behind the youth.
Akasema vijana lakini wako vizuri kweli.
But the youth are very good.
Baada ya hapo network ilianza kureconnect, ilikuwa ni kwa WhatsApp.
After that,
Network kwamba ikaanza kupotea, anapiga alo alo alo, alo mtumishi, alo ndio mtumishi wa Mungu, alo mtumishi, mtumishi. Sauti ikapotea, hajanitafuta tena kutokea hapo.
the person has not looked for me again from there.
Mimi nilifurahi sana tena kwamba leo nimeshare na baadhi ana nikawaonyesha kwamba message zake akiwa kwamba anachochea mara kwanza kwamba nani nipokee simu kwamba gari limempita kasi liko na vijana.
I showed some people the messages he sent me.
Kitu kimoja ambacho Kaini aliulizwa na Mungu,
One thing that Cain was asked by God,
na kabla hajafanya akili kitendo kwa Mungu kwamba alimwambia kwamba Kaini, je, ukitenda wema hutapata kibali?
if you do good, won't you get accepted?
How about if kwamba ukampigia kiongozi kwamba ukamwambia kwamba jamani vijana wako kwamba wanaendesha gari vizuri, vioo viko chini vyote. Kwa kwamba alisema kwamba cha kwanza kwamba vioo viko chini, vumbi linaingia haswa, lakini hiyo kwamba saa kwamba vioo vilikuwa viko chini, lakini kwamba hii nyingine kwamba gari limenipita hapa linakimbizwa haswa, mwisho kwamba na mimi pia niko nao nyuma yao. Akasema kwamba ila vijana wako vizuri. Sasa vizuri hivi akata. Sasa je, ukiwasifia yaani kwamba unakosa nini?
If you praise people, what do you lack?
Mungu atusaidie sana Afrika.
May God help us Africans.
Africa is full of witches.
Afrika imejaa uchawi.
Africa kuna prophetic witches.
Kuna wachawi wa kinabii.
Jamani, yaani kwamba kuna mtu ambaye anaena jamani lugha zote za Roho Mtakatifu, lakini ni mchawi kupita mchawi anayewanga. Yaani ni mtu ambaye anayevuruga mema ya watu, baraka za watu, lakini kwamba kanisani yuko mstari ambaye ni mwana maombi wa kwanza.
The people are prayer warriors, but they destroy people's lives.
Anapenda kanisa, ni prophetic witch, lakini ndo ambaye anayefukuzisha wenzake kazi, anayeharibia wenzake kazi. Yeye mwenyewe hakai kwenye kazi na anaharibia wenzake kazi.
They destroy other people's jobs even though they don't also stay in jobs.
Halo? Halo? Halo?
Amen.
Karibu tusimame.
Let's stand up.
Sema kwa jina la Yesu, kila roho tangulizi kuanzia sasa kwenye maisha yangu, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka.
Say in Jesus' name, every spirit that goes before me from now in my life, lose me quickly, lose me quickly, lose me quickly, lose my life now, lose my life today, lose my life today, lose my life today.
Achia maisha yangu leo, achia maisha yangu leo, achia maisha yangu leo, achia maisha yangu leo. Kila roho tangulizi zilizosimama kwenye maisha yangu yote, kwenye maisha yangu yote, kwenye hatua zangu zote, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho tangulizi.
Every spirit that goes before that has stood in my life, in my life, in my steps, from now, from now, from today, in Jesus' name, in Jesus' name, every spirit that goes before me.
Basi naomba kwamba nitumie nafasi, nasikia kwamba kuomba kabisa kwa prayer line. Naomba nitumie nafasi ya leo kukuombea kila mmoja, kuwekea mkono, alafu kesho tuendelee na unabii. Kesho ni siku ya ngapi ya mfungo? 30 na ngapi? 37 ya mfungo, si ndio? Bado siku ngapi? Bado siku 3. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kesho naomba kwamba nitumie nafasi hii ya unabii tena bila microphone. Kesho ni unabii kwa mtu mmoja mmoja bila microphone. Basi tuwahi saa 11 kamili ya kizungu tu hapa, ili saa 12:30 tumalize. Leo nimejitahidi kwa sehemu kubwa kwamba nimeongea na watu zaidi ya 10, si ndio? 10 na kitu. Basi ili kwamba tusikose package hii pia ya hizi roho tangulizi kuondoka, roho ambayo imekuzunguka kuondoka, naomba kwamba tuombe kwanza na niombe na wewe kila mmoja, si sawa? Sema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kila roho yoyote tangulizi inayonitangulia, kila penye mema yangu, kila penye mema yangu, kila penye ushindi wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila roho tangulizi kwenye maisha yangu kuanzia siku ya leo, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka kwa jina la Yesu, niachie haraka kwa jina la Yesu.
Say in Jesus Christ's name, and by the blood of Jesus, every spirit that goes before me, that has gone before me, everywhere there is my good, everywhere there is my good, everywhere there is my victory, from now, from now, from now, from now, every spirit that goes in my life, from today, lose me quickly, lose me quickly, lose me quickly, lose in Jesus' name, in Jesus'
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Roho inakutangulia kwenye kazi yako, kabla hujapata kazi nzuri, inatangulia, inakuharibia, inakuharibia. Anasema ya kwamba kila alipotaka kuingia, roho ilitangulia ikaribu yake. Kila roho tangulizi, roho tangulizi, prayer. Naanza kuomba mtu mmoja mmoja, omba na wewe kwa sauti, omba kwa bidii, kwa ninavyoomba na wewe, omba kwa bidii.
Pray against
Prayer, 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 prayer.
in Jesus' mighty name right now. Pray against every spirit that go before you, every spirit that go before you to destroy you, to create shame, to destroy your things.
Rakata, rekosa, rekote, rekosakata, prayer.
Pray against it now. Command it to lose you now. Command it to lose you now. Every spirit that goes before you to destroy your good, to destroy your success, to destroy your victory, right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, begin to cast it out. Begin to cast it out. Command it to lose you now. Command it to lose you. Command it to lose you. Command it to lose your family. Command it to lose you right now. Every spirit that goes before you, that goes before you, before your good, before your blessings, before you win, before great opportunities, before your interviews, before your business, command it out now. Command it out now. Command it out now. Cast it out right now. In Jesus' mighty name, by the blood of Jesus, every spirit that goes before you, that goes before you, that goes before your business, it goes before your interviews, it goes before your success. Command it out now. Cast it out now. Command it to lose you, to lose you, to lose you, to lose you. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, every spirit, demonic spirit that goes before you, that goes before you, before you succeed, it goes before you, before your interviews, before your success, before you meet great people, to create shame, to destroy your opportunities, to destroy your success. Cast it out now. Cast it out now. Cast it out now. Command it to lose you. Command it to lose you. Command it out of your life, out of your life, out of your life, out of your life. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, every spirit that goes before me, every spirit that goes before me, I cast you out now. I cast you out now. I cast you out now. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, lose me now. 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 In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, keep commanding to lose you. Command it to lose you. Command it to lose you. Every spirit that goes before opportunities that are ahead of you, every spirit that goes before you meet potential people to create for you shame, to create your downfall. Command them out now. Command them out now. Command them out now. Command them out now. By the authority of the name Jesus, by the authority of the name Jesus, command every spirit that you. Out now. Out now. Let them lose you now. Let them lose you now. Command them to lose you. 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 Command them to lose you now. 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 In Jesus' mighty name, command them out of your life. Command them out of your life. Cast them out right now. By the authority of the name Jesus. By the authority of the name Jesus. Cast them out of your life. Out of your life. Out of your life. Every spirit that goes before you to create shame, to create downfall, to create downfall. Command them out now. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Every spirit that goes before you to destroy your miracles, to destroy your testimonies, to destroy your miracles, to destroy you meeting with potential people, to destroy your encountering. Command them out of your life now. Command them out of your life now. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, every torment that has stayed for long in your life because of these spirits that have gone before you. You have gone to interviews, you have gone to jobs, you have started businesses, but the spirits going before you will not allow you to prosper. They will not allow you to prosper. Right now, by the authority of the name Jesus, command them out now. Command them out now. Out of your life, out of your life, out of your life. Let them lose you now. Let them lose you now. Command them to lose you. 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 By the authority of the name Jesus. By the authority of the name Jesus, command them to lose you now. Command them to lose you now. Every spirit that go before you, every spirit that go before you to create shame, to create downfall, to create downfall. In Jesus' name now, by the blood of Jesus now, command them to lose you. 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 Every spirit that go before me, demonic spirit that go before me to create darkness, to create shame, to create downfall. Right now in Jesus' name, lose me now, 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 lose me now. By the authority of the name Jesus, by the blood of Jesus, lose me now, lose me now, lose me now, lose my life, lose my life, lose my life. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, I command you by the authority of the name Jesus to lose me now, to lose me now, to lose me now, to lose me now. Lose me quickly, lose me quickly, lose me quickly. By the authority of the name Jesus, by the authority of the name Jesus, I command every spirit that go before me, every spirit that go before me to destroy, to create shame, to create downfall, to create darkness. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, the spirit that go before me to create hatred to potential people, they create hatred to potential people. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, come out right now, come out right now. Lose me now, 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 lose me now. By the authority of the name Jesus, lose my life, lose my life, lose my life, lose my life. Right now, right now, right now, right now. By the authority of the name Jesus, by the authority of the name Jesus, lose my life, lose my life, lose my life. In Jesus' mighty name, and by the blood of Jesus, keep commanding right now. Every spirit, every spirit that go before you, that go before you to create downfall, to create shame, to create darkness, to create hatred. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, lose now, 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 by the blood of Jesus, in Jesus' mighty name, lose, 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 lose my life, lose my life, lose my life, right now in Jesus' name. The spirit that go before you to destroy your miracle, to destroy your testimonies, to destroy your healing, to destroy your deliverance, to destroy your faith. Right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, command those spirits out. Cast them out now. Cast them out now. Cast them out now. By the authority of the name Jesus, command them to lose you now. Command them to lose you now. Every spirit that go before you to destroy you, to make you have a downfall, command them out now. Command them out now. Command them out now. Out now. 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 In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, keep casting them out. Keep commanding them out. They have no authority over you. They have no authority over your opportunities. Cast them out now. Cast them out now. Cast them out now. By the authority of the name Jesus, by the blood of Jesus, every spirit that go before you, every spirit that go before you, they have no authority over you in Jesus' mighty name. They have no authority over your life in Jesus' mighty name. Cast them out now. Cast them out now. Cast them out now. Cast them out now. Every spirit that go before you to destroy, they go before you to create darkness. They create shame. They create downfall. They create downfall. In Jesus' mighty name right now. In Jesus' mighty name right now. Loose, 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 loose. Right now in Jesus' name. Right now by the blood of Jesus, by the command of the name Jesus. Lose my life now. Lose my life now. Lose my life now. Lose my life now. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus. You have no authority over my life. You have no authority over my opportunities, over my business, over my potential people. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus. Lose now. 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 By the authority of the name Jesus, by the blood of Jesus, by the authority of the name Jesus, by the blood of Jesus. Lose now in Jesus' name. Lose now in Jesus' name. I cast you out right now in Jesus' mighty name. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, lose. Right now, lose. Right now, lose. Right now, lose. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, you have no authority over me. You have no authority over my life. Lose me now. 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 In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, keep commanding out, keep casting out, keep commanding every spirit that go before you. They go before your family. Command them to lose you now. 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 By the authority of the name Jesus, command them to lose your life. Command them to lose your life right now in Jesus' name. Right now in Jesus' name. Command them to lose. Command them to lose. Command them to lose every spirit that go before you. The spirit that go before you to create shame, to create darkness, to create hatred. In Jesus' mighty name right now. In Jesus' mighty name right now. I command you to lose. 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 Lose now. Lose now. Lose now. Lose now. Lose now. Lose now. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, I command you out. Lose now. Lose now. Lose now. Lose now. By the authority of the name Jesus. By the authority of the name Jesus, I command every spirit that go before me, every spirit that go before me to create destruction, to create downfall, to create darkness, to create hatred. Every spirit that go before me to create delay, to create downfall, in Jesus' mighty name right now. By the authority of the name Jesus, lose now, lose now, lose now, lose now, lose now, lose right now, in Jesus' mighty name and by the blood of Jesus. Lose my life, lose my life, lose my life right now, right now, right now, right now, right now, right now, by the authority of the name Jesus, by the authority of the name Jesus, lose now, lose now. You have no authority over my life. You have no authority over what is coming ahead of me, over the blessings and the opportunities that the Lord has created for me. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, lose now, lose now, lose now, lose now. Every spirit that go before me, every spirit that go before me in my interviews, in my business, in my jobs, when I'm meeting potential people, every spirit that go before me, right now in Jesus' name, right now by the blood of Jesus, I command you to lose now. I command you to lose now. Lose me now. Lose me now. Lose me now. Lose me now. By the authority of the name Jesus, lose, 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 lose. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus, lose my life right now. Lose my life right now. Lose my opportunities. Lose my jobs. Lose my success, my victory. In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus Christ, every spirit that go before me, every spirit that go before me to create shame, to create downfall, to create hatred, to create downfall, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, and by the authority of the name Jesus, loose now, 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 in Jesus' mighty name, and by the blood of Jesus, in Jesus' mighty name, and by the blood of Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie, zikuachie wakati, zikuachie wakati, zikuachie wakati, hizo roho zikuachie, ziondoke, ziondoke, ziondoke kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali ziondoke hizo roho zinazokutangulia, zirudishe nyuma, zirudishe nyuma, zirudishe nyuma wakati, zirudishe nyuma wakati. Kila roho tangulizi kwenye biashara, roho tangulizi kwenye afya yako, roho tangulizi kila mahali, roho tangulizi kila mahali, roho tangulizi kila mahali, roho tangulizi kila mahali. Hiyo roho inakutangulia kila mahali, hiyo roho inakutangulia kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu ya watoto wako, hiyo roho iondoke, iondoke wakati, rudisha nyuma hiyo roho, rudisha nyuma, hiyo rudisha nyuma, isikutangulie tena. Hiyo roho isitangulie mbele yako, hiyo roho isionekane mbele yako, hiyo roho iondoke, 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 iondoke sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ondoa hiyo roho, ondoa, ondoa hiyo roho, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze wakati, usinyamaze wakati. Piga kila roho, piga kila roho, kila roho inakutangulia, kila roho inakutangulia, hiyo roho ipigwe jioni ya leo, hiyo roho ipigwe jioni ya leo, hiyo roho ipigwe jioni ya leo, ipigwe kila mahali, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe wakati wa, hiyo roho ipigwe wakati wa, ipigwe kila mahali, piga hizo roho, piga hizo roho, piga zikuachie, piga zikuachie, ziondoke kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako. Hiyo roho inatangulia maendeleo yako, inatangulia mafanikio yako, hiyo roho inatangulia mafanikio yako, inatangulia kwenye malango yako, hiyo roho inatangulia kwenye malango, kwenye malango ya mafanikio, hiyo roho inatangulia kwenye malango yako. Hebu iondoe jioni ya leo, omba, ondoa jioni ya leo, ondoa hiyo roho kwenye malango yako iondoke, kwenye malango yako iondoke, kwenye malango yako iondoke, mahali popote pale ambapo hiyo roho imekaa, hiyo roho imesimama kwenye huduma yako, iondoe hiyo roho, iondoe hiyo roho jioni ya leo, iondoe hiyo roho jioni ya leo, ondoa kila mahali kwenye biashara yako, hiyo roho iliyokutangulia, iliyotangulia biashara yako, iliyotangulia kwenye biashara yako, kuzuia wateja, kuzuia mema, hiyo roho ikuachie, hiyo roho iondoke jioni ya leo, hiyo roho ikuachie wakati wa, hiyo roho ikuachie wakati wa, hiyo roho iondoke kila mahali, hiyo roho iondoke kila mahali. Hebu ondoa hizo roho, hebu ondoa hizo roho, hebu ondoa hizo roho sasa hivi, wakati ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Nasema ni sasa, nasema ni sasa, nasema ni muda huo, nasema ni muda huo, nasema ni muda huo. Hiyo roho iondoke sasa hivi, hiyo roho ikuachie, ikuachie kila mahali, hiyo roho inakutangulia, hebu iondoke, hebu iondoe wakati wa, ondoa hiyo roho tangulizi, kila roho tangulizi, ondoka, mwachie, ondoka, mwachie, mwachie mama, mwachie baba, wewe roho tangulizi, ondoka wakati wa, ondoka wakati wa, hautamtangulia, ondoka kwenye malango yake, kwenye malango ya mema, iondoke jioni ya leo, kwenye malango ya baraka zake, kwenye malango ya neema, iondoke jioni ya leo, hiyo roho iondoke sasa hivi kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray. In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Huyo binti aje? Huyo binti? Tubie picha yake. Ni picha ya nani hiyo?
Whose picture is that?
Kakako. Ana shida gani?
Anaumwa na kifua na usingizi.
Anaumwa na kifua na usingizi.
Ndio.
Shika tumbo lako kumwakilisha. Nifate. Tunamvuta kwenye njia ya Kristo, njia ya uponyaji, njia ya uzima, njia ya mema katika jina la Yesu Kristo.
We're pulling him to the way of healing, the way of good in Jesus' name.
Kuanzia saa hii kila nguvu izuia ko.
From every spirit that is limiting.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ondoka kwa haraka.
Loose there quickly.
Toka haraka katika jina la Yesu.
Loose quickly in Jesus' name.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Achia maisha yake leo.
Lose her life today.
Achia mema yake sasa.
Lose her good now.
Achia familia yake.
Lose her family.
Achia ndugu zao.
Lose her sibling.
Roho ya mauti iachie familia haraka.
The spirit of death to lose your family.
Mnawaua kwa sababu gani?
Why are you killing them?
Kwa nini?
Kwa mafanikio.
Ha?
Na mafanikio. Kama wewe nimemkamata, amesoma, nimekamata. Hawezi kupata kazi.
Hata okay, hamtaki apate kazi.
Yes, hata unimfelisha kwenye shule. Nashangaa una kierere. Sasa hivi ati kazi, kazi, kazi. Nimemkataza kuomba.
Ah, umemkataza.
Yes, hawezi kuomba. Huyu
Ikawaje sasa?
How is it then?
nimekamata.
Hivi unajua akiomba huyu nini kinatokea?
Asiombe. Aha. Kinatokea nini?
What is happening?
Ashaniua.
Ha?
Alisababisha akaua mwanafamilia kwa ajili ya kuombaomba. Siwezi mwacha. Nikwambie tu.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kuanzia muda wa familia hii.
This family
Familia hii imewekwa huru.
has been set free.
Imewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Has been set free by the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Muda wako umekwisha, ondoka hapo na usirudi tena in Jesus name.
Your time has expired. Loose and never come back.
Come on. Go. Come on. We separate from every familiar spirits
Tunakutenganisha na kila roho za kifamilia kinyume na hatima yako
against your destiny. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, you are free.
In Jesus' name, uko huru.
Hallelujah.
Amen.
Mwinue mgeni, mgeni ameunganisha. Mgeni. Karibisha nani alisema Fei, eh?
We welcome you.
Hebu shika sadaka yako kila mmoja.
Hold your offering, everyone.
Mgeni. Mgeni.
A visitor.
Ulikuwa wapi babu?
Where were you?
Wanaume mwinue basi jamani. Wanaume, eh. Wanaume ha. Basi wanaume basi mara moja. Marebeka njoo mshike wewe. Wasaidie wana nguvu. Saidia wewe. Marebeka shika. Wewe nani? Hapo hapo tu.
Who are you?
Eh? Wewe nani?
Who are you?
Eh? Toka baraka.
Loose quickly.
Toka. Jamani wageni mlokuja pia leo, mmekuja wageni karibia wote. Niwakaribishe Jumapili. Karibuni sana Jumapili. Tuna ugeni mkubwa sana kutoka Zimbabwe na Nigeria, Scoan. Jumapili hii watakuwa wakihudumu wao na mimi nikihudumiwa.
This Sunday
Kwa hiyo neema hizo tutakuwa mamia kwa mamia hapa ndani na hadi huko nje. Mwino juu.
will be thousands in here.
Wewe. Eh? Toka baraka.
Loose quickly.
Eh? Hautoki? Eh? Mnafanya nini hapo?
What are you doing here?
Tamkia sadaka yako kila mmoja usibaki kimya. Tamkia sadaka yako.
Keep declaring over your offering, everyone.
Unafanya nini hapa?
What are you doing here?
Toka hapo wewe.
Utoke hapa.
Toka hapo, sitaki kuona hapa.
Umetokea Ukerewe nini?
Toka kabisa.
Eh?
Toka.
Mtoke.
Toka hapo.
Okay, umetokea wapi wewe?
Where do you come from?
Wewe jamaa. Eh?
Fanya nini hapo?
Eh? Afunguliwe, wataka kwamba afunguliwe huyo.
I want him to be delivered.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
In Jesus' mighty name and by the blood of Jesus.
Anapaswa afunguliwe huru leo.
He must be free today.
Kupata.
Hawezi kupata?
Sikupata.
Eh?
Hawezi kupata.
Kupata nini? Hawezi kupata nini?
What don't you want him to get?
Kwa nini awe mkubwa kwenye familia na wakati ni mtoto wa mwisho?
Mtoto wa mwisho huyu.
It's the last one.
Amtaki awe mkubwa.
Don't want him to be great.
Mbona Yusufu alikuwa mkubwa?
Why Joseph become great?
Kwa nini leo afanikiwe?
Eh?
Kwa nini leo afanikiwe?
Amtaki afanikiwe.
You don't want him to prosper.
Kwa nini sasa? Eh?
Hatutaki.
Na mko wangapi hapa ndani yake?
How many are you in him?
Eh? Mko wangapi?
Tuko watatu.
Watatu.
Tuko watatu.
Nani na nani? Eh? Nani na nani? Haya, ondokeni sasa. Muda wenu umefika. Mwisho wa kutesa maisha yake.
Tumwachie.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tumwachie.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Mwisho wenu kuanzia leo muondoke hapa, ondokeni.
By the blood of Jesus. From now, lose, lose, package everything from his life.
Fungasha vyote kwenye maisha yake. Ondoka.
Lose, lose, lose.
Ondoka. Ondoka. Hamuondoki kabisa.
Tuondoke.
You're not going away.
Pelekeni madhabahuni wasitupotezee muda.
Take him to the altar.
Akikanyaga tu basi hapo kuisha.
When he steps there, it is done.
It is done.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Thank you Jesus. Amen.
Asante Yesu.
Mwino huyu? Amekuja nani kijana pia? Wewe umekuja nani? Amekaribishwa nani?
What did you come with?
Kijana wako? Mtoto wako kabisa kumzaa. Ana shida gani?
Ndio. Alikuwa anaumwa hapo kwenye nani? Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Kwa sasa hivi upo huru. Kwa damu ya Yesu Kristo. Free.
Huru.
In Jesus' mighty name. Mwino juu?
Katika jina kuu la Yesu.
You are free in Jesus' name.
Huru. Katika jina la Yesu.
Nani ambaye kama anasema hapa kama prophet, mimi nikipata anointing, nikipata upako wa kuweza kuprophesy kwa watu, utawasaidia watu wengi kwa unabii na kuombea. Nani anasema hivyo?
Who says so?
Kusema mbele za watu kabisa kama na kumwambia kwamba nimeonyeshwa hivi, utafanikiwa kesho. Utafanya hivyo?
Amen.
Eh? Kweli?
Amen.
Hebu kama ni kweli nipate watu wawili tu. Take it. Hey, take it. Take it.
Wewe.
Eh?
Wewe.
Nini?
Wewe.
Mimi hapa.
Yaani wewe.
Eh.
Kila siku, yani kila siku hii ni tabia yako.
Mimi tabia yangu.
Acha kumpa mtoto neema, anapeleka wapi?
Anapeleka wapi?
Yaani anapeleka wapi hizo neema?
Hana kwa mahali pa kupeleka.
Acha kumpa hizo neema.
Eh?
Yaani unamfanya huyo awe mkubwa.
Awe mkubwa. Hamtaki awe mkubwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Eh? Nataka awe mdogo tu.
Afu yaani ni tabia yako.
Ah, ni tabia yangu.
Yaani akikaa tu, njoo nikupe neema. Nikupe neema ya kumtumikia Mungu. Neema, disciple, neema. Wewe.
Ehe.
Wewe.
Ehe, mimi hapa. Jana na leo. Ehe, niambie.
Muache, kwa simwache.
Eh?
Simwache.
Nimwache.
Yaani akiwa mdogo yeye inakusumbua nini?
Ili nyie mfanye nini sasa?
Muache huyu. Muache.
Ili aweje?
Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Wewe.
Mnatakaje nyie?
Hatutaki. Yaani hatutaki.
Hamtaki nini sasa?
Hatutaki.
Kabisa hamtaki. Ah, basi anakuwa pekee madhabahuni pia. Yuko huru, mtamkesho alikuwa kama mtoe hapo. Imekuwa huyo. Pokea neema kabisa madhabahuni hapo. In Jesus mighty name. Yuko mwingine anatamani hapo? Take it. Take it. Take it. Take it. Pa! Hey, sit here. Let go. Jesus. Take it. Pa! Rakapa. Take it. Take it. Pokea nguvu. Pokea anointing. Take anointing. Take anointing. Take. Pokea. Hey, take it. Take it. Prophesy by imani. Oh, utapata pesa nyingi. Anointing for money. Take it. Anointing for money. Hey, for money. Take it. Take it. Anointing for money. Anointing for money. Tell me money. Anointing for money. For money. Eh? Ana pesa nyingi sana rohoni huyu. Eh? Eh? Ana pesa nyingi sana rohoni huyu. Achieni haraka pesa zake.
Ili weje?
Eh?
Ili weje?
Amtumikie Mungu.
Kwa nini?
Afanikiwe tajiri. Eh? Haya yote yamekwisha. Free. Take it. Pokea. Pokea bana, take it. Hey, sit down. Take it. Take it. Pa, take it. Hey, pa. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Take it. Pokea nguvu. Pa. Pokea. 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 Take it. Hey. Shakatakapa. Rekepe. Rekozaka. Pokea. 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 Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Kwa jina la Yesu imekuwa. Kwa jina la Yesu imekuwa. Kwa jina la Yesu. It is done. It is done. Take it. Take it. Take it. Hey, take it. Take it. Take it. Raise, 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 raise. Raise. Rakapasekete. Rida pasidaras. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nenda ukamtumikie Mungu. Nenda ukamtumikie Mungu. Epuka tu basi kitu kimoja, kusema Mungu amesema wakati hajasema. Hilo sadaka yako njoo. Francisca, utapata pesa nyingi sana. Okay? Take it. Hapo. Mwache. Eh?
Nini shida?
Sifanikiwe tu.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Na nyie kwa nini? Eh? Eti nyie?
Wewe unamrudisha kwa nini?
Mnamtenga na nini? Kwa kufanyaje sasa?
Tunamtenga na wewe, tunamfanya anakuwa busy.
Awe busy. Eh? Busy na nini sasa? Busy na ubize. Eh? Aya, kwa.
Anajifanya na kierere.
Ehe.
Ana hela nyingi sana na amesema atakupa, aziji.
Eh. Aziji.
Aziji.
Aya basi apate hela zangu.
Aziji.
Aziji. Go. Never come back in Jesus. Go down. Free. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, sadaka yangu hii ni ya kiagano mbele zako. E Bwana Yesu, kupitia sadaka hii kila roho tangulizi zimefikia mwisho leo. Kila roho tangulizi zimefikia mwisho leo kwenye maisha yangu.
In my life, every spirit that limits, every spirit that is limiting me, from now, from now, it has come to an end, has come to an end, it has come to an end in Jesus Christ's name.
Kila roho inayozuia, kila roho inayonizuia kuanzia sasa, kuanzia sasa imefikia mwisho, imefikia mwisho, imefikia mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kuanzia sasa mema yanifuatie, mema yanifuatie, mema yanifuatie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mema yanifuatie kwa damu ya Yesu.
By this offering, by this offering, from now, good to follow me, good to follow me, the good to follow me, in Jesus Christ's name, in Jesus Christ's name, good to follow me, by the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Tupe sadaka ni hicho hapo. Asante Yesu. Toa sadaka kwanza, joka, joka. Toa sadaka kwanza. Jamani, mngetoa sadaka kwanza, afu nikaendelee na muziki. Karibu tutolee Mungu. Yeah, ni kweli. Baba nina kushukuru. Baba nina kushukuru. Yesu nina. Ungefungua kabisa, pastor ungefungua. Baba nina Yesu nina Baba, Baba, Baba uliyotenda, uliyotenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezi. Tusome juu kabisa, tusome juu. Umefanya hili, umefanya